OSTV kwa ajili yako.
Naam, mtazamaji, ni kukaribishe tena katika OSTV Afya, tukiwa katika mfululizo wa makala hii ya kisukari sehemu ya pili, na leo tutajikita kuangalia watu walio katika hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari pamoja na dalili za ugonjwa huu wa kisukari. Unaweza ukawa unajiuliza sasa ni watu gani ambao wako katika hatari zaidi ya kupata ugonjwa huu wa kisukari. Na kwa kwanza moja kwa moja, watu ambao wako katika hatari ya kupata ugonjwa huu ni watu wenye unene ambao umezidi na kiriba tumbo. Lakini vile vile watu wengine ambao wako katika hatari ya kupata ugonjwa huu ni watu wenye ulaji mbaya wa chakula. Na tukiachana hao, lakini watu wenye matumizi ya baadhi ya dawa pia wanaweza kuwa katika hatari ya kupata ugonjwa huu wa kisukari. Lakini watu wenye msongo wa mawazo, watu wenye historia ya ugonjwa wa kisukari kwenye familia zao. Sasa hapa unakuta kwamba unaweza ukawa katika familia yako kuna mtu amewahi kuwa na ugonjwa wa kisukari, kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine na wewe unakuwa katika hatari ya kuweza kupata ugonjwa wa kisukari. Lakini watu wenye tezi ya shingo husababisha pia lakini watu wenye tezi ya shingo hii inasababisha mwili kukua na kuongezeka haraka. Kwa hiyo watu hawa pia wako katika hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari. Lakini watu ambao hawafanyi mazoezi wako katika hatari ya kupata ugonjwa huu, na wale wenye umri zaidi ya miaka 40, tumeona kule mwanzo tumeambiwa kwamba kadri tunavyoongezeka na kongosho letu linapunguza uwezo wa kutoa insulin, hivyo inasababisha pia kisukari. Kwa hiyo watu wenye umri zaidi ya miaka 40 pia wako katika hatari ya kupata ugonjwa huu wa kisukari. Lakini watu wenye magonjwa yanayoharibu kongosho pia, na vile vile kina mama wanaojifungua watoto wenye kilo zaidi ya 4, mara nyingi kina mama huwa na magonjwa ya kisukari, lakini hawagunduliki hadi mtoto anapozaliwa na kuonekana mkubwa. Na watu wengine ambao wako katika hatari ni wakina mama wenye historia ya kisukari wakati wa ujauzito, lakini watumiaji wa sigara, pombe ambayo imepitiliza, lakini watu pia wenye mtindo mbaya wa maisha. Hawa ni watu ambao wako katika hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari. Na dalili za ugonjwa wa kisukari je, ni zipi? Miongoni mwa dalili za ugonjwa wa kisukari ni pamoja na kuona mawenge mawenge au maluelue, lakini vile vile unaweza ukawa unajisikia kichefuchefu ambacho kinaweza kupelekea hata kutapika. Lakini ukiona unakunywa maji mara kwa mara, hii pia ni moja ya dalili ya ugonjwa huu wa kisukari. Lakini kukojoa pia mara kwa mara, kula mara kwa mara, kuwa na uchovu wa mara kwa mara, kupungua uzito, hizo zote ni dalili ambazo ukiziona basi zinaweza zikawa ni ishara kuashiria kwamba tayari una tatizo la kisukari. Dalili nyingine ni kiu ya mara kwa mara ya maji, lakini kupunguza uzito licha ya kula vizuri. Unakuta mtu unakula vizuri kabisa lakini uzito wako unakuwa unapungua. Kuhisi njaa kali mara kwa mara, kutokwa na jasho jingi ni dalili mojawapo hiyo. Lakini vile vile kuhisi uchovu usioeleweka hata bila kufanya kazi, unakuwa unajisikia umechoka tu. Kuhisi kizunguzungu, macho kupungua nguvu ya kuona, kidonda kisichopona haraka. Ukipata kidonda basi kinakuwa kinachelewa kupona, hiyo pia ni moja ya dalili ya ugonjwa huu wa kisukari. Lakini vile vile kukojoa na baadhi ya wadudu kama sisimizi kuzaliana katika mkojo wako ni moja ya dalili ya ugonjwa huu wa kisukari ambao tumeutazama kwa siku ya leo. Na kwa leo niishie hapo mtazamaji. Asante kwa kuendelea kutazama OSTV Afya, na asante kwa kufuatilia mfululizo huu wa makala ya kisukari katika sehemu ya pili. Kumbuka tu makala hii imeandaliwa na Miss Oda Soti, afisa muuguzi msaidizi, na imehaririwa na Frei Makei. Usikose kufuatilia sehemu ya tatu ya makala hii ya kisukari ambayo itajikita zaidi Kutazama vipimo, lakini vile vile tutakuja kuangalia jinsi ya kujikinga na ugonjwa wa kisukari pamoja na tiba yake. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.